Tukizungumzia one of Africa's biggest music star, tunamzungumzia Chibu Diamond Platnumz. Ni mwanamuziki ambaye kiukweli kwa Afrika ni mkubwa sana na ni star wa music ambaye anazidi kuinikisha kinomanoma na kupeperusha bendera ya TZ, kuiwakilisha sanaa kwa namna moja ama nyingine. Mimi nikueleze tu kwamba amezidi kupamba moto sasa hivi, anazidi kusifika kwenye media mbalimbali, anazidi kupokea awards mbalimbali na watu wanaziona, wanazitazama. Lakini kueleze ambayo ni kubwa kuliko sasa hivi, tunazungumzia konki kubwa ambayo inaendelea kuidondoshwa sasa hivi na CNN. Kama tunavyofahamu, CNN ni moja kati ya media kubwa sana kidunia sasa hivi na huwa ina support kwa namna moja ama nyingine umaarufu zaidi wa mastaa mbalimbali na huwa inafuatilia habari nyingi sana za mastaa mbalimbali. Sasa hivi imekuwa kama design fulani hivi, wameonekana kabisa kumsupport Diamond Platnumz kinomanoma na kuendelea kumfanya azidi kupara zaidi, kwa sababu vile ambavyo wanazidi ku appreciate kazi zake na vitu vingine vingi ambavyo Chibu Diamond Platnumz Simba anazidi kuvifanya na lebo yake nzima ya WCB, wanaona kabisa ni kweli he is the African biggest music star, kwa sababu inaonekana na uhalisia upo. Hapa tuzungumzii kwa zile tu tuzo ambazo Diamond Platnumz aliweza kuzipata, kwa sababu ni kweli ni moja kati ya Mtanzania wa kwanza kabisa ambaye ana rekodi Diamond Platnumz ya awadi ambazo aliweza kujishindia kwenye mziki kuanzia 2015 na mpaka hivi ambavyo nazungumza na wewe 2019, amezidi kuzishikilia kinomanoma. Na moja kati ya tuzo ambayo ilikuwa ni kubwa sana na aliwini kinomanoma mpaka CNN wenyewe wameappreciate na kushangaa kabisa, kwa sababu it has never happened na haijawahi kutokea tena TZ. Ilikuwa ni MTV Europe Music Award to Best Africa ambayo aliipata yeye kwa Middle East na Indian Act kabisa, akaipata kule, kwa sababu pia vile vile walikuwa wanaelekeza kinomanoma, maana walikubaliana na vile ambavyo yeye anafanya, jinsi anavyofanya mziki wake, anavyotumia ubunifu na mambo mengine kibao ambayo Diamond Platnumz huwa anatumia. Sasa mimi nimekusogezea hii story kwa sababu sasa hivi kitu kingine ambacho Diamond Platnumz ameonekana kukifanya na kikaonekana pia ni kikubwa kuliko ni kulingana na yeye ku announce kabisa kwamba hivi soon tu ata release kitabu chake ambacho hicho kitabu kitakuwa kinatoa advice na kina motivate watu, kina inspire watu na mambo mengine mengi. Tunaweza tukasema kwamba design fulani hivi Diamond Platnumz ameweza kufuata nyendo za mbaba, ama tunaweza tukasema moja kati ya mtu ambaye pia alikuwa ni mfano wa kuigwa ambaye kwa sasa hivi ametangulia mbele za haki, tunamzungumzia Reginald Mengi, kwa sababu Diamond Platnumz pia ni moja kati ya kijana ambaye ana inspire vijana wenzake sana. Hivyo kwa kitendo hichi kikubwa ambacho yeye ameamua kukifanya cha kuweza kutoa na kupublish kitabu ambacho vijana wakisoma kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakafikia zile hatua ambazo walikuwa na ndoto zao za kufikia. Unajua kila mtu ana ndoto zake na kila mmoja anaamini kile anachokifanya kwamba one day yes kitatimia. Na hili limeonekana kwa jinsi ambavyo anazidi kufanya promos kwenye Twitter, kwa sababu kule ndiko ambako yeye ameelekeza sana nguvu yake kubwa, maana kule ndo ana communication kubwa, na CNN pia vile vile wameona kumsupport kinomanoma na kusema hivi soon tu jinsi ambavyo Diamond Platnumz anatumia umaarufu wake, anatumia ubunifu mwingi, anakaa na kuwaza ni nini afanye ili kiweze kuboresha maisha ya vijana wenzake. Basi wakaona kabisa waweze kuweka wazi kabisa kwamba hivi soon tu tutegemee makubwa pia kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, si kwenye mziki pia, ila ameamua kuja kwenye upande mwingine wa kupublish kitabu ili vijana wenzake ambao kwa namna moja ama nyingine bado hawajajua ni jinsi gani ya kutoboa maisha na kukaa mkao, basi wakiweza kusoma kile kitabu ambacho hivi soon tu ataweza kukirelease na kukipublish kila mahali ili kila mmoja akione na aweze kukisoma, basi watu watazidi kutambua ni mbinu gani, ni njia gani ambazo yeye ametumia mpaka amefika hapa iliko. Kiukweli anazidi kusifika kinomanoma, licha ya kuwa the biggest music star kwa Africa, bado anazidi kukinikisha kinomanoma na anazidi kupata awards mbalimbali, anazidi kusifiwa na media mbalimbali zikizidi kumsupport kwa namna moja ama nyingine. Na niweze tu kukuambia kabisa ya kwamba kwa sasa hivi umaarufu ambao Diamond Platnumz anazidi kujizolea kutoka Afrika Mashariki, Middle East na kwingine kote duniani ambako wanazidi kumsupport kinomanoma ni umaarufu mkubwa sana. Mimi nikwambie tu pongezi nyingi sana anastahili mkaka huyu, na si kutoka tu kwenye CNN. Mimi naamini kabisa kwamba kuna vyombo vingine vya media ambavyo vinazidi ku appreciate vitu ambavyo Diamond Platnumz anavifanya. Hii ndio kubwa kuliko. Kwa hiyo tu tukae mkao wa kula kusubiri hicho kitabu. Mimi sijui kitakuwa kinazungumzia nini, lakini hivi soon tu kitakuwa kina be published.
Kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hakikisha tu kama hujamfollow Diamond Platnumz unafanya kumfollow, alafu pia vile vile unafollow pia Bongo Touch katika IG, kwa sababu na sisi pia kikiweza tu kupandishwa na sisi tunakuletea kabisa na kukuonyesha what is going on, ni nini ambacho Diamond Platnumz ameandika ndani ya kitabu hicho hapo. Kwa update mbalimbali usisahau kabisa kuendelea kutouch na sisi ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kuhabarika. Ndicho kitakachokusaidia. Unajua mambo sasa hivi ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanaona kama design fulani hivi Diamond Platnumz anatumia ubunifu mkubwa zaidi kuliko wasanii wengine ambao wamewahi kupita, ambao waliwahi kukaa kwenye game wakastiki wakawa na hits kinomanoma, lakini sasa hivi wamekulu. Yeye anaonekana anazidi kutumia njia mbalimbali ili aendeleze kukuza jina lake, pia vile vile usanii uendelee kukua kwa namna moja ama nyingine, na akionekana ni moja kati ya msanii mkubwa sana ambaye anazidi kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye nchi mbalimbali ambazo anazidi kuzunguka hapa duniani, na watu wengi sana wakizidi kumsupport na kumkubali kinomanoma. Unaambiwa nyota njema huwa siku zote inaonekana in the morning. Usubiri evening alafu useme kabisa ya kwamba ndio unataka kuitafuta ile nyota yako ianze kung'aa. No, anza kuonyesha kitu kabla giza halijaingia, ndio kitu kizuri kitaonekana na watu wengi watakiona. Unajua kuna wale mapopo ndio tu wataona kile cha usiku, lakini cha asubuhi kinaonekana na wote. Hata mapopo pia vile vile huwa watatamani sana kukiona kile ambacho ulikifanya from the morning. Mimi nikwambie tu ya kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anazidi kupata sifa mbalimbali na jina la TZ nchi nzima inaendelea kusifika kupitia yeye hapo kwenye sanaa industry ya music, maana si mbaguzi, si mbinafsi. Kile ambacho anakipata basi anaamini kabisa kwamba anakishare kwa namna moja ama nyingine, na akiamini ya kwamba anavyozidi kukuza vipaji vya wasanii wengine ama watu wengine ambao ni chipukizi ambao wanakuja upcoming music. Na mafanikio mazima ya Diamond Platnumz kiukweli kwa sasa hivi hayana ubishi kabisa, si kwenye social media, si kwenye vyombo vya habari. Mafanikio yake yanaonekana sana, kila ambacho anakifanya, ukiachilia mbali jinsi ambavyo ngoma zake zinazidi kuhits kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, sana sana kwenye YouTube channel. Pia vile vile ukiangalia jinsi ambavyo kazi zake ambavyo anazidi kufanya ubunifu kwa namna moja ama nyingine kwenye jamii, kukubalika na kila mmoja kuamini kabisa ya kwamba kile anachokifanya is the best, the best is yet to come. Na ndio hivyo ambavyo yeye sasa anazidi kufanya akiamini kabisa ya kwamba anastiki kwenye njia ambayo ni sahihi. Mimi nikueleze tu kwamba moja kati ya story kubwa kuliko ndio hiyo hapo, Diamond Platnumz hivi soon tu kuachia kitu kingine, na hii tena si mziki, no, anaenda kuachia kitabu chake ambacho kitakuwa kina inspire vijana how to success na vitu vingine vingi ambavyo ameviongelea katika kitabu kile na mambo mengine mengi ambayo atakuwa ameyazungumzia. Kuna njia nyingi sana za kufanikiwa, si lazima ufanye mziki sana ufanikiwe, hapana. Hata ukiwa unawekeza kidogo kidogo vile vile unaweza kufanikiwa. Na atatoa pia mbinu gani ambazo huwa yeye anatumia ili kufanikiwa, achilia mbali mbinu ambayo aliweza kuwapatia vijana katika moja ya kongamano ambalo alikuwa nalo na vijana, na kuambia kwamba moja kati ya mbinu kubwa ambayo kijana inaweza kumfanya kufanikiwa ni kupunguza kulala. Pia atatoa mbinu zingine zaidi. Unajua kuna kijana ambaye analala from morning to evening, lakini ukiwa unajitahidi kwa namna moja ama nyingine, ukiwa unafanya kitu kizuri, basi utafanikiwa zaidi. Mimi nikwambie tu kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini the best ambayo inazungumziwa zaidi ni story hii ambayo nimekusogezea, Diamond Platnumz kuachia kitabu chake ambacho kitakuwa kina inspire vijana, pia vile vile kinawafanya wao waamini kabisa ya kwamba mafanikio yapo na ukipigana basi yanakufata na wewe mwenyewe unayakuta kwa vile ambavyo wewe unapigana. Ukipigana kidogo basi utayapata kidogo, ila ukiendelea kupambana na kuhustle zaidi utafanikiwa zaidi. Mimi nikwambie tu kwamba hiyo ni moja kati ya story kubwa sana ambayo sasa hivi ina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii kulingana na Diamond Platnumz kusifiwa zaidi na CNN kuweka kabisa upembeni kwamba sijui nini, no, wamezungumzia ukweli na uhalisia kwamba Diamond Platnumz is one among the best ama biggest music star wa Africa. Si siri tena wala si kitu cha kuongea polepole, ni uhalisia kwenye vyombo vingi vya habari. Mpaka ukiona CNN bana wamekubali kuzungumza kitu kama hicho, ina maana ni anakubalika kinomanoma kidunia kwa ujumla, si TZ tu wala si katika bara la Afrika. Anazidi ng'aa zaidi na anazidi kupeperusha bendera ya Tanzania kinomanoma. Mimi ni Ania, na ukiniita hivyo nakuwa umetisha kinoma. Cha muhimu sana wewe hapo bana, endelea kudrop comment Yako na unaweza pia ukafunguka umshauri Diamond Platnumz. Wewe unahisi arelease hicho kitabu siku gani ambacho ameamua kukiandika kwa ajili ya vijana, na ameonekana kabisa kwamba ni one among mtu ambaye anapenda sana kufata nyendo ama kutengeneza mafanikio makubwa pia ili aweke historia kama alivyokuwa hayati Reginald Mengi. Pia vile vile tukiangalia kiukweli, moja kati ya ubunifu mkubwa ambao Diamond Platnumz ameufanya ndio huo hapo, kwa sababu yeye hata iki happen kwa namna moja ama nyingine atashindwa kuelezea ni jinsi gani ya kufanikiwa, lakini mtu akiread kutoka kwenye kile kitabu basi anaweza akafanikiwa zaidi. Usisahau ku drop that comment of yours. Mimi nikueleze tu kwamba sina la ziada. Kesho nao pia ni siku tutakusogezea mastori mengi ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Kumbuka tu kuendelea kutouch na sisi because east to east always with the best. Bye bye.